We wangu penye huko, we reach out Sentava ndakupata peke. Ndio, nataka mtu mtulivu na heshima zake na umri au ameanzia 28 and above. Ndio.
Ehe, unataka mtu mtulivu na akuwe na 28 years and above. Kwa majina unaitwa nani?
Gilbert.
Unaitwa Gilbert. Gilbert, umetoka wapi?
Busia.
Wewe ni msee wa Busia. Uko na miaka ngapi?
Niko na 38.
Uko na 38 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Hapa Nairobi na Karwai.
Wewe ni msee wa Ruai. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tutasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu hapa maze, ali inbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado. Tukamua chapa na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Gilbert.
Unaitwa Gilbert. Gilbert, umetoka wapi?
Busia.
Wewe ni msee wa Busia. Wewe ni Mluya.
Yeah.
Ehe, salimia tu nyumbani na lugha ya nyumbani.
Maria mdiye mwes.
So bro, uko na miaka ngapi?
Niko na 38.
Uko na 38 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Hapa Nairobi na Karwai.
Wewe ni msee wa Ruai. Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona uli inbox?
Ah, mie nilikuinbox sababu niko solo kwa muda na nikaona kidole kimoja kivunji chawa. Sasa ndio nimetaka kidole kingine cha pili. Ndio.
Ehe, uko soko leo tutatumia Kiswahili bana. So uko solo umekaa kaa single unataka mtu.
Ndio.
Ehe. Do you have maybe a kid?
One daughter.
Uko na msichana mmoja, ako na miaka ngapi?
9.
Ako na miaka 9. Ehe. Uko naye hapa Nairobi ama ako nyumbani?
Ako home.
Ako nyumbani. Haya, mnaongeanga na mamake ama mlikosana?
Ah, mama yake zilipendwa. Usiongei naye.
Ni zilizopendwa, ni hiyo ya kitambo. Jamaa unaongea na mafumbo kama hujashikanisha inakupita, si ndio? Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika, ni kesho ukipata dem mwingine as repeat the same same mistake.
Ah, yule nilitoka na nikapata alikuwa mtu wa kupenda kuni sana. Ukimwacha unapata ameenda kwa jirani kuni ndiye ametoka. Ah, nikasema hapana. Ina hata Biblia inasema lazima umwache kwa ajili ya usinzi. Sasa nilimwacha kwa sababu ya usinzi. Ndio.
Oh, anapenda kwenda nje.
Ndio.
Oh, ndio. So ni ule mwenye ukitoka anaenda kwa jirani na gani time yenye huko anaenda kwa jirani.
Ndio.
Wewe mwanaume bwana, huko unashughulika before aende nje bwana.
Mimi nilikuwa nashughulika na unajua sasa ile kisima yenye maji itulie hata uchota haitatulia. Ndio.
So hiyo ndio ilifanya mkaona haiwezi make mkaamua kuachana.
Ndio.
Haya, yeye ndio mama mtoto.
Yeah.
Oh, yeye ndio mama mtoto. Ehe, umekuwa single maybe for how long?
Miaka 9 saizi.
Miaka 9. Miaka 9 bro bwana, kwani hapa Nairobi jana tu karembo kanapita ukafanya ask.
Mimi mwenyewe napenda maji mafupi, sitaki maji marefu. Sasa nikimaanisha maji marefu hiyo au wa kugonga enda, hao ni wa watu wa maji marefu, sitaki. Ndio.
Wewe ni ile ulikuwa unataka tu bibi.
Eh.
Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka dem anakaa aje.
Amia kwa dem nataka mtu mtulivu na heshima zake na umri au ameanzia 28 and above. Ndio.
Ehe, unataka mtu mtulivu na akuwe na 28 years and above. Qualification nyingine maybe?
Hard working. Ndio.
Ni hivyo tu.
Na hii ni hayo tu. Ndio.
Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje unasikia venye Gilbert anasema wewe ni mrembo, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie senda maze, ni maana Gilbert ameweza ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
My last word, we wangu penye huko, we reach out Sentava ndakupata peke.
Ndio.
Ehe, reach out utampata.
Ndio.
Ehe, unakaa mpole, hauna maneno mingi.
Ni nakaa venye niko ndio huwa nakaa. Ndio.
Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje nimepeana namba.